Mtazamaji wa Bongo5 TV, ndani ya Nandy House tumekutana na Baby Haitham, ni msanii wa mziki na tumeona na project kadhaa ambazo zinafanya kazi ama zinafanya vizuri nchini, lakini pia kimataifa zaidi. Mambo ni aje?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Tumeona ndani ya mjengo Nandy House tunakula upepo.
Yeah. Tunakula upepo.
Kwanza kuwa miongoni mwa wasanii ambao mna perform kwenye hii tamasha kubwa zaidi, naweza kusema kwako hii ni platform ya namna gani?
Ni platform nzuri na pia inaonyesha jinsi gani wasanii wa kike tunashirikiana. Watu huwa wanasema tu na kuongea like hatushirikiani, hatusapotiani, lakini leo watu wameweza kumwona Haitham nikiwepo hapa tukijumuika pamoja kwenye challenges tofauti, kwenye matukio tofauti, kuenjoy na nini, kuambiana jinsi show itakavyokuwa na nini. So I'm happy. Yeah.
Kitu gani kwako labda umekuwa surprise na namna mnavyokutana?
Of course imekuwa surprise kwa sababu I think this is my first time. Nandy Festival nakumbuka nilifanya Tanga, so tulikutana kule mkoani. Lakini kwa hapa Dar es Salaam nyumbani, so ni mara yangu ya kwanza kuwepo mjengoni, like kuona watu kama hivi, Nandy anafanya kitu kama hichi, anakusanya wasanii wenzake, mnacheka, mna enjoy kwa sababu mtu unajua muda mwingi msanii unachoka ma studio manini, so unapopata nafasi kama hii, pia hata mimi ninapokutana na wasanii wenzangu na enjoy na kufurahi, kubadilishana mawazo. Yeah.
Okay. Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao unaweza kusema wana mafanikio kwa wasanii wa kike.
Yeah.
Na wewe ndo unapambana lakini tayari umeshaonekana, sio underground, uko vizuri sasa hivi. Ukimwangalia Nandy unamwangalia ni msanii wa namna gani hustle zake na kwa ujumla?
Anafanya kazi kwa bidii, anajua nini anachokitaka kwenye mziki wake. So mimi ninachofurahi sana kwake, kila siku anakuwa. You know, kumaintain, kuendelea kukua ni sio kitu kidogo kama watu wanavyoona. Like yuko pale lakini ni vitu vingi sana anavifanya kuweza kufikamisha yeye kuwepo pale. So anapambana, hajawahi kubweteka kusema ngoja nirudi nyuma, festival mara imefunguliwa, mara haipo na nini, lakini so amekomaa kwenye, so hata sisi wanawake pia na ni wadogo, kwa sababu Nandy mimi ni age yetu wote sawa. So hata mimi pia ananipa msukumo na ananifanya nakuwa so proud kuona kwamba okay, vijana tunapambana. Sisubirie like mpaka ameshakuwa legend ndo aanze aone movement ya sasa hivi anafanya, tuna enjoy, tunafurahi. So aendelee kukaza. Yes.
Okay. Turudi kwako, muziki wako unauonaje sasa hivi?
Mziki uko vizuri, naona watu wanaendelea kusupport sana, hawajachoka, na kama unavyojua nimekaa almost nyimbo ya mwisho kutoa Kokoko ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11, 12. So nilikaa tangu mwezi wa kwanza wa pili, miezi yote hiyo sikuachia nyimbo. So nilikuwa naona kiu ya mashabiki na nini. So ilipokuja kufikia wakati wa kutoa Follow Me sasa hivi na wiki ya pili, and namshukuru Mungu kwa bahati nzuri tuna trend Zimbabwe sasa hivi, hii ni wiki ya pili number 1 on trending. So tunaona jinsi gani Zimbabwe wana wasanii wao wakubwa sana kina Jah Prayzah nini nini, lakini na wameachia nyimbo, ila tumeweza kumtoa pale, tumemshusha, tumeweza kukaa pale. Ni Tanzania. Inaweza kawa ni mimi kwa sababu naiwakilisha Tanzania, lakini we have to be so proud kwamba tumeweza pia kuwafanya nchi nyingine kuijua Kiswahili zaidi, kuimba, kwa sababu ukimsikiliza msanii wa Zimbabwe Andy ambaye nimefanya naye hiyo collab ameimba Kiswahili. So tunaendelea kufikisha lugha yetu, so waendelee kusupport, support yao ndio kitu ambacho kitatufanya sisi tuendelee kupambana zaidi na zaidi na zaidi.
Imemuongezea nini Haitham hii project?
Imeniongezea ukubwa sana, especially fan base kubwa ya nchi tofauti na Tanzania, kwa sababu okay fine, hapa naweza nikawa kuna na mashabiki wangu na fan base yangu, kuna wasanii ambao niliwahi kufanya nao kazi wa hapa hapa nyumbani, Country Boy, Young Lunya, Wema, Mwana FA. So hao wote naamini niliweza kubadilishana nao mashabiki kwa namna moja au nyingine. So nimeweza kuvuka nje ya Tanzania, nimekutana na Zimbabwe and nimeweza kuichukua nafasi kwamba okay, mtu akiingia YouTube sasa hivi Spotlight anaona Tanzania, msanii wa kike amefanya kitu fulani. So ni good opportunity na ni kitu kizuri sana.
Okay.
Yeah.
So unawaambiaje mashabiki wako wa muziki kwa ujumla kuhusiana na project yako lakini nyingi ambazo zinakuja?
Of course mimi nawashukuru kwanza sana kwa support yao na media zote ambazo zinaendelea kunisupport. So kikubwa zaidi ni support. Sina zaidi. Kazi ni nyingi sana. I think hiyo Follow Me tayari video ipo YouTube, so wakaangalie, waendelee kushare, kucomment. Mwenye advice, mwenye nini atoe pale, tutaweza kufanyia kazi. Kikubwa ni support. That's it.
Shukran sana. Labda kama una lolote la ziada.
Asante. Kuwashukuru tu kwa support yao. Kama hivyo nilivyoambia, audio inapatikana kwenye digital platform zote. Video pia tayari ipo YouTube, so wanaweza wakaenda kwenye channel ya Passion Java Records, wataona pale video. So yeah, Follow Me featuring Andy.
Thank you.
Thank you.
Okay, thank you.